Kuhusu swala la ultimatum halikuwa na lengo la kuleta vurugu kwa maana ya maandamano, lakini namna ya kushinikiza jambo lifanyike kwa wakati ndani ya muda mfupi, kwa sababu watu wamekuwa wana shida, na kwa kweli kama viongozi wanalo jukumu la kuhakikisha kwamba watu haki zao zinalindwa na zinalindwa kwa wakati. Masuala haya ya vurugu kwa kweli huwaga hayasubiri mpaka mtu atoe muda wa kuja kufanya vurugu. Ingewezekana kufanya wakati wowote, lakini kutoa muda kwa watu kwamba wao wamefanya kitu fulani ni namna fulani ya kuhakikisha kwamba hili jambo linatakiwa lifanyike kwa haraka zaidi. Lakini kama nilivyosema, kwa sababu tayari kuna jitihada ambazo zimefanyika, lakini pia kwa sababu tayari viongozi wameshabeba huu mzigo, hakuna haja ya wanafunzi kwenda kwenye vurugu. Halikuwa lengo la viongozi. Hakuna haja ya wanafunzi kwenda kwenye vurugu wala kuandamana, halikuwa lengo la wanafunzi. Lengo la viongozi lilikuwa ni kuhakikisha kwamba madai ya wanafunzi yanatekelezeka kwa wakati. Na hata mimi nina imani kabisa kwamba pamoja na hizi hatua ambazo zimechukuliwa, kuna namna ambayo chuo tunaamini kinaweza kikafanya utaratibu wa kuangalia namna gani hawa viongozi walikuwa wanatimiza wajibu wao ambao upo kikatiba, lakini pia viongozi wao wamewachagua kuweza kufanya. Ninaamini hivyo, na mwisho wa siku naamini wanafunzi ambao wameondolewa chuoni kwa namna moja au nyingine basi watarudishwa kuweza kuendelea na masomo.